Unapokuwa katika maisha ya dunia, hakuna kingine isipokuwa ni uwe ni mwenye kufanya istighfar, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala zaidi. Hii ndio jambo ambalo kwamba sisi tumeletwa nayo katika dunia. Riziki si kushughulishe, ipo katika mkono wa Allah. Fanya jambo ambalo kwamba Allah amekuleta hapa, nayo ni nini? Kumwabudu. Nyingine mwachie Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anatupatia wasia na anatupatia hoja kubwa zaidi kuonyesha kwamba jambo ambalo kwamba linatuleta hapa katika dunia ni kumwabudu peke yake. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat At-Talaq. Mimi na wewe tuisikize vizuri hizi aya. Tunakimbilia riziki, lakini Allah anatufungulia njia ya riziki. Tunakimbilia dhiki ya dunia, lakini Allah anatupatia faraja katika dunia na akhira. Unakimbilia maasi ambayo kwamba umeyafanya katika dunia, Allah subhanahu wa ta'ala anakujalia njia nzuri kabisa wewe kusamehewa. Lakini liman yatadhakkar, kwa yule ambaye kwamba ana mazingatio na mwenye kukumbuka. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwa yule ambaye kwamba anataka njia nzuri ya kupata riziki, waman yattaqillah yaj'al lahu makhraja, yeyote yule ambaye kwamba anamcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anamfungulia barabara. Allah subhanahu wa ta'ala akikufungulia, nani ambaye kwamba ana uwezo wa kukuzuia?
MBTV, dira ya maisha yako.